Ngenga, ngenga za wananchi.
Karibu tena katika Ngenga za Wananchi. Leo tukiwa tunaendelea na wapiga ngenga kutoka hapa Boko Magengeni mkoani Dar es Salaam. Tunaangazia suala la vijana kupigia hesabu mali za wazazi wao. Wengine wanapigia hesabu mali za wazazi wakiwa wapo hai. Baadhi ya watu wa mahoni hapa, wapiga ngenga hapa Boko Magengeni, wanazungumzia suala hili kama ni ukosefu wa elimu, vile vile tamaa ya vijana. Kuna baadhi ya pointi ambazo zinaendelea kuzungumzwa hapa na wapiga ngenga kutoka Boko Magengeni. Mimi ni Samson Charles, karibu sana tuendelee kuwasikiliza.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Sasa kuna ishu ya wazazi wanakumbushwa kila siku waandike urithi. Wengine wanaona uchuro. Wewe unadhani kwanza hapo ulipo unajua una watoto, unadhani unaweza kuandika urithi ukiwa hapo sasa hivi?
Kuandika urithi ni muhimu kwa mzazi ukiwa hai. Hii inakuepesha na inaepusha ugomvi katika familia na inaepusha pia mgongano kati ya watoto na waliobaki. Kikubwa tu ni kuheshimu kwamba na usijue kwamba kama mimi mzazi na miaka 80 au na miaka 60 au na miaka 70 kwamba unapoandika urithi ndo kwamba umekufa. Hapana, hiyo ni haki ya kila mtoto na ni haki ya kila kitu. Kikubwa ninachoweza kuwasihi vijana ni kwamba waishi katika vitu vitatu muhimu. Cha kwanza unyenyekevu, cha pili utii, cha tatu kufanya kazi kwa bidii. Wakishaishi katika hivyo vitu, nahisi hata wakirithishwa hivyo vitu vingine itakuwa ni extra kwao. Kwa mfano mimi kwa nini nasema hivyo, sisi mzee wetu amelala mwezi ulioisha na amelala akiwa na miaka 86. Alikuwa ni mwalimu mstaafu, alikuwa na kila kitu pale nyumbani. Lakini siwezi kukuambia kwamba sisi mzee katuandikia usia sijui nini. Ni vitu ambavyo yani hakuna mtoto hata mmoja ambaye ana mpango na hivyo vitu, kutokana na nini? Ile mentality mzee aliyotujenga nayo kwamba kila mtu anatakiwa ajijenge, ajue kwamba na baadaye ana maisha yake na na familia yake na na watoto wake. Kwa mfano mimi sasa hivi na mtoto wangu mmoja, lakini mimi mtoto wangu naumiza kichwa jinsi ya kuweza kumtafutia mwanangu. Navyomtafutia mwanangu na mwanangu namwambia navyo simjengei kwamba nakutafutia wewe. Namwambia nachokitafuta mimi ni cha kwangu na mke wangu, na wewe kesho na kwako. Jua mimi cha kwangu nitakachokupa wewe ni elimu, lakini hapa ni kwangu na mke wangu mimi, sio kwako wewe. Watoto wajengee hiyo mentality, yani mtoto akuwa akijua kwamba nipo kwa baba na mama, hapa sio kwetu, hapa sio kwangu. Hapa ni kwa baba na mama, natakiwa nitoke hapa niende nikatafute vyangu. Sasa nitawezaje kwenda huko niishi katika utatu ukuu mtakatifu ambao ni unyenyekevu, utii na kufanya kazi kwa bidii? Basi.
Bwana mzee Dafa, kuna mijadala ya vijana sasa hivi wanasema kwamba bwana babangu Dafa mimi kaingia hapa Boko mwaka 90 hapa. Viwanja enzi hizo vilikuwa 200,000 unapata. Sasa hivi hapa viwanja bila milioni 50 ugusi. Ila babangu mimi sijui kwa nini hakuchukua eneo kubwa, ungekuta sasa hivi tuna nani? Tuna maeneo na nini. Unasemaje? Unadhani labda ingeepusha wewe kugombaniwa?
Asante. Sasa kuna kitu kimoja hapo, sasa nivue kofia kabisa. Unajua miaka ile ambayo mtu anasema kiwanja kilikuwa kinauzwa 2000, hiyo 2000 yenyewe pia ni kama milioni 5 ya sasa hivi. Sasa vijana wasichukulie tu kwamba eti zamani viwanja vilikuwa rahisi, pesa yenyewe, kwa sababu si soda tulikuwa tunanunua shilingi 50. Soda shilingi 50. Kwa hiyo unakuta ni pesa yenyewe, pesa ilikuwa kazi sana. Kwa hiyo ndio maana kuta sasa hivi hata soda yenyewe nayo imekuwa mia ngapi, soda 700. Kwa hiyo mtu asizanie kwamba eti zamani ilikuwa ni rahisi kupata kiwanja. Zamani pia ilikuwa ni pesa kuitafuta, kwa sababu ukiangalia mfanyakazi mwenyewe wa serikali kwa analipwa hela ndogo sana, ambayo pia kununua kiwanja pia ilikuwa ni mbinde. Kwa hiyo hawa ambao wamepata maeneo makubwa, ilikuwa inatokea tu sengine neema fulani kwamba watu walikuwa wanaenda kwenye maeneo wanavamia. Unaona, sasa kama kwa mfano mimi nilikuwa labda na sehemu yangu ambayo nimeishi nimezoea hapo. Siwezi kwenda kutoka hapa Dar es Salaam niende Kibaha au niende huko Mlandizi nikavamie tu sehemu niishi. Mimi nitaishi pale nilipo, eneo lililo kwa dogo ndio ambao wamelikuta. Kwa hiyo wasizanie kwamba maisha yalikuwa rahisi, hapana. Hata sasa hivi maeneo yapo mengi, Kiluvya huko si wapi, kuna maeneo yapo, kuna sehemu mpaka 500,000. Hapo Kidomole hapo nani hapo Kidomole Bagamoyo. Si tuko hapa Kidomole Bagamoyo. Ardhi unapata kwa 500,000, unapata eneo kubwa 40 kwa 40, 500,000. Unaona? Kwa hiyo kwa nini na wao wasiende? Kwamba iko hivi kwamba urisi kwangu mimi kukupa urisi Hiyo ni haki yangu. Ila kunipora ulisi, hiyo sio sheria. Kwamba wewe subiri upate ulisi wako, mimi ninakuandalia maisha wewe. Kama unaona mimi nilikuwa wewe kwako mimi nilikuwa mzembe, na wewe basi pambana ili na watoto wako wasikulaumu kwamba na wewe kwamba ni mzembe, kwa sababu mtoto ameshakuwa, amesoma, anafanya kazi zake. Kwa nini hela zake alewe aje kuchukua za kwangu aseme ulisi kwa lazima? Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mimi niko huku na huku nang'ata na kupuliza, twende sawa tu.
Dada Sabia, mniambie kwa hali unavyoiona wewe, kuna haja ya wazazi? Unajua wazazi wanawekeza sana kwenye elimu. Mtu unakuta mzazi anasomesha shule ya mamilioni, tena kuanzia kindergarten vidudu. Unadhani kuna haja ya mzazi kumwandalia mtoto maisha kwamba huyu mtoto anasoma huku nalipia milioni kadhaa, lakini kuna hivyo viwanja vinauzwa 500,000 huko Kidumule, sijui Bagamoyo. Kuna haja ya mzazi kumwandalia mtoto maisha hayo ya mpaka labda afika miaka 30 lile eneo unakuta lina thamani zaidi?
Haja ipo. Ukiangalia haja ipo kwa sababu dunia sasa hivi kwanza imebadilika. Ukiangalia unaweza ukanunua eneo kumuhifadhia mwanao kwa miaka 30, lakini pia na mimi ninayeandaliwa, je, niko tayari kwenye kile kitu? Yaani naangalia. Mzazi anaweza kaangalia, huyu mtu nimemwandalia, je, yupo tayari? Ndio ile ile narudi kama makundi ndio yanayoharibu vijana wengi, sana sana wa kike au wa kiume. Makundi ndio yanayotuharibu. Mzazi anaweza kujitahidi sawa, akanunua eneo, akakutengea na akakujengea pia nyumba, lakini nikawa mimi mfujaji wa mali. Nikafuja kile ambacho nimeandaliwa, nimeshatimiza miaka 30, nimegewa, nikakifuja kile nilichonacho, then nikarudi tena kwa mzazi wangu tena kuharibu kile ambacho ni cha kwake ambacho amejiandalia. Kwa hiyo hii hali ya kugombania urithi wa wazazi, mi narudia pale pale, umegawanyika sehemu nyingi sana. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho labda itokee kwenye familia mmoja awe na hekima. Hekima mimi naona ndo kitu ambacho kinaweza kikamfaa kijana. Na pia utamueleweshaje? Huwezi, kuna mwingine kaumbwa hivyo, makundi yamemharibu. Kuna mwingine tena labda familia zetu huwa mara nyingi hazielewani. Unakuta upande wa mama au wa baba ndio unakuta unaweza ukamharibu yule kijana. Kwa hiyo hali iko yani hali kwa Tanzania kuidhibiti, sidhani hata kama serikali ikisema tunagawa viwanja kwa vijana, bado sisi vijana tumeharibikiwa makundi. Hata tugewe bure, lakini bado unakuta kijana unaweza ukampeleka kazi ndogo tu, uaminifu kawa mdogo. Kwa hiyo ni hekima ya vijana sisi wenyewe ndio inapelekea ugomvi na wazazi wetu. Lakini sidhani kama wazazi wanakosea kutuandikisha mali, hapana. Sidhani kama mzazi anakosea wewe kukunyima kitu chake, hapana. Akikunyima huenda ikawa anakufundisha maisha. Kama sisi tumetoka mikoani tumekuja huku kujitafutia. So kama hatuna wazazi au hatujaona kile mzazi alichopambania, hapana. Ni ile tumekuwa kuangalia mzazi wangu mimi anahitaji na mimi nimhudumie. Yaani hiyo pia inategemea hekima na busara. Ukiwa na hekima basi utamkumbuka mzazi wako hata kama ana mali. Akiwa na mali kuna muda atajishindwa, utahitaji wewe kijana umsaidie mzazi wako kuinuka, kufanyaje. Ina maana ni muda ambao mzazi wako akiwa mzee ulipe zile fadhila za utoto wako ambao ukiwa huwezi kushika kijiko, huwezi kusimama, huwezi kujitoa nepi. Kuna muda wazazi wengine wanafikia hivyo. Kwa hiyo hiyo inahitaji sana hekima. Hekima inatoka wapi? Inategemea na familia uliotokea. Inategemea pia na mtu ambaye umetoka mkoani ukamkuta hapa mjini. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unakuja na akili yako ikoje, au wewe utajiseti vipi kwenye upambanaji wako. Kwa hiyo hii hali hekima haitegemei una hela au hauna. Kwa hiyo labda vijana tujikite sana kwa kumwogopa Mungu na kuabudu sana na kumwamini Mungu na kuwa na hekima na busara na kumtunza mzazi hata kama anacho. Kuna muda atahitaji matunzo. Kwa hiyo mimi nahisi ni hivyo tu.
Sasa unajua teacher, sasa hivi kuna tatizo lingine. Zamani wazazi walikuwa na uwezo wa kukaa na kitu kinaitwa nyumba ya familia. Watu wanatoka huko wanafikia, wanatoka huko mwisho wa mwaka wanafikia. Sasa hivi kuna tatizo la mzazi akifariki, watoto karibia wote wanapiga hesabu za kuuza. Yaani watoto sana wanakosa kituo cha kufikia. Umeona bwana, nyumba ya familia iko Mwananyamala, unasikia bwana hii nyumba inauzwa, ila kuna mtoto mmoja tu ndo kazuia. Wengine wote saba wamekubali. Kwa nini watoto wanashindwa kumaintain Vitu ambavyo wazazi wao walivitafuta na wakaviboresha, yani wakaviendeleza. Mzazi mmekuwa toka mna mwaka mmoja mpaka miaka 30, mnaona nyumba iko pale pale. Mzazi anakufa kidogo, mnapiga hesabu za kuanza kuuza. Kwa nini?
Haya bwana, kwanza nimshukuru huyo mmoja aliyezuia isiuzwe. Maana katika wote hao 7 au 10 akosekani mmoja ambaye kidogo akili zake zimekaa vizuri. Lakini ukijaribu kuangalia familia kama hizo zina changamoto, zina matatizo. Wengi sijui kwa nini wanaingia kwenye madawa kulevya, kwa sababu mtu anapiga hesabu yake kama mtu ambaye hana akili timamu. Hiyo ni nyumba ambayo inatakiwa wasaidie wao, ikimaliza kuwasaidia wao ije wasaidie na wengine wanaofuata ambao ni wajukuu walikuwa marehemu sasa. Iwe ni nyumba ya familia ya kufikia. Lakini sasa inapopigiwa hesabu ya kuuzwa ndio tunarudi pale pale. Mtu anapofikiria kuuza, kabla hatujasema kwamba akili zake ni mbovu, wengi ni umaskini unachangia. Anaiona hii ndio fursa kwanza ya kufanya nini? Ya kupata hiki. Tukiuza hii nyumba sijui milioni ngapi, tukigawana milioni 5 5, 10 10, basi bila shaka na mimi pia nimefanya nini? Nimepata hela kidogo japo nipate pa kuanzia. Kwa hiyo umaskini ndio swala la kwanza. La pili ni vijana kujiingiza kwenye madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya huwa yanalevya sana akili na kuwafanya watu wawe na fikra kama hizo za kupata hela za haraka haraka pasipo kujua kila kitu ambacho ni kizuri lazima kifanye nini? Kipaliliwe. Ehe, kwa hiyo mawazo yake yote, mzee kafariki, mama kafariki, kwa hiyo inahitajika niuze ile nyumba. Lakini kabla na wewe mzee hujafariki, hao watoto wako wote ndio yale yale, narudi pale mwanzo, jaribu kutengeneza misingi imara. Samaki mkunje angali mbichi, ukimkunja akiwa amekauka atavunjika. Jaribu kutengeneza misingi ambayo ni mizuri kwa wanao. Ni amekosea mara mia mia, anabaki kuwa mwanao, endelea kumrekebisha. Akikuwa katika misingi fulani na kuhakikishia kwamba hayo mambo hutoweza kuyaona. Ila asipokuwa katika misingi ambayo utakuwa umemtengenezea, usipomtengenezea misingi na kuhakikishia kwamba hizo changamoto utakumbana na. Hata kuna wengine tuache kwamba mzee kafariki tu watu wakaanza kufikiria kuuza nyumba. Kuna wengine wanatamani afariki. Wanatamani afe kabisa. Ndio yale unasikia bwana, watu washapiga hesabu ya urithi, mzee kapiga chafya. Kutoka kitandani yupo hoi kapiga chafya kidogo. Kwa hiyo yote tisa, hebu tujaribu kuweka haya mambo vizuri tukiwa hai. Una watoto wako watatu, jaribu waweze kujua ni nini ulichokuwa nacho, hicho kidogo ulichokuwa nacho. Waeleweshe wote kwamba hiki ni cha familia, hiki ni cha kwako na hiki ni cha mtu mwingine. Jamani, naomba tuishi katika misingi hii hapa na usifanye katika upendeleo. Kuna upendeleo ambao ulikuwa unafanyika zamani kwamba mtoto mdogo anatakiwa apate sijui kitu kikubwa, kama alivyosema bwana nini ndugu yangu hapa hivi, sijui nyumba ya urithi inatakiwa ibaki ya mtoto. Yale mambo pia yanasababisha ugomvi. Hebu tutoke kwenye enzi hizo tuingie enzi za kisasa. Kila jambo liende na wakati. Tusiende kwa upendeleo, mkubwa mdogo, tuende kwa kulingana. Kama una upendeleo ambao unataka kuufanya basi ufanye kwa siri. Lakini haya mambo ambayo unataka kunyoosha moja kwa moja upendeleo, nayo pia utafariki, utaacha watu wakigombana hapa bana, huyu alipendelewa sana. Wazee wengine wanaanza kuitwa upya waliokuwa hai, mambo tena yanaanza kugawanywa upya, wewe huwezi kukubali, unasema baba ndiye aliyefanya 1 2 3. Basi mwisho wa siku ndo tunaingia kwenye mambo ya ugomvi. Lakini turudi pale kwenye kunyakua, kulazimisha urithi mzazi akiwa hai. Mimi bado ni msimamo wangu kwamba makosa yapo pande zote mbili. Yapo pande ya huyu ambaye anataka kulazimisha kuchukua urithi mzazi wake akiwa hai, na yapo kwa mzazi. Sasa tunaposema pande zote mbili sio kung'ata na puliza kama alivyosema ndugu yangu, bali ni kutafuta asilimia. Ni asilimia zipi zipo sahihi, ni asilimia zipi ambazo hazipo sahihi. Tukienda kwa 100, asilimia 60 za mzazi hazipo sahihi kabisa. Na kwa mtoto asilimia 40 hazipo sahihi. Kwa sababu wewe mzazi haujaweza kumtengeneza huyu mtoto na kumwambia kwamba hiki ni cha kwako, unasubiri ufe watu wasome wosia ulioandika urithi, kwamba huyu anatakiwa apate 1 2 3, kitu ambacho ulitakiwa kufanya ukiwa hai.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Tukiwa tumeishia hapo kwa leo na tutaendelea tena. Hapa tulipoishia umetoka kusikia hoja mbalimbali kuhusiana na nini ambacho kinasukuma vijana wamezee mate mali za wazazi wao. Wengine wanaombea mpaka kifo wazazi wao. Nini kitaendelea kutoka kwa wakazi wao wa Boko wakizungumza namna gani ambavyo vijana wanapiga hesabu mali za wazazi. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Mimi ni Samson Charles kutoka hapa Boko Magengeni, Dar es Salaam nchini Tanzania.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.